Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyus salihin. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidul khalaiq ajma'in, wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, wa ba'd. Ndugu zangu, kabla sijatoa tamko la makaribisho, naomba ninukuu maneno ya mwanachuoni mmoja. Anasema, idha kanat qadamuka tatruku atharan fil ardi fa inna lisanaka yatruku atharan fil qalbi. Narudia, idha kanat qadamuka tatruku atharan fil ardi fa inna lisanaka yatruku atharan fil qalbi. Fahani'an liman la yadhlimu ahadan wala yaghtabu ahadan wala yahqiru ahadan wala yara nafsahu afdala min ghairihi fakulluna rahilun la tahtaqir man dunaka falikulli shay'in maziya. Tumsalie Bwana Mtume Muhammad. Mwanachuoni huyu anasema ikiwa mguu wako ama nyayo yako inaacha alama unapotembea ardhini, tunafahamu mtu ukitembea kuna alama inabaki katika ardhi, basi kadhalika hata ulimi wako pia huwa unaacha alama kwenye moyo wa yule unayesema naye. Si mguu tu unaacha alama ardhini, hata ulimi wako pia unaacha athar, alama kwa unayesema naye jambo. Ikiwa umeongea naye jambo zuri, utaacha alama nzuri katika moyo wa yule uliyesema naye, na atakukumbuka hata kama umesafiri ama umeondoka katika dunia. Lakini kama ulisema naye maneno mabaya, itaacha athari mbaya pia katika moyo wake, na ataendelea kukutaja vibaya mpaka siku ya Kiyama. Mwanachuoni huyo akaendelea akasema, fahanian liman la yadhlimu ahadan. Ikiwa ulimi unaacha alama kwa moyo, basi mafanikio, hongera, furaha ataipata yule ambaye hakuutumia ulimi wake kumdhulumu mtu, wala yaghtab ahadan, na wala hakuutumia ulimi wake kumteta mtu, wala yahqiru ahadan, na wala hakuutumia ulimi wake kumdharau mtu mwingine. Akasema wala yara nafsahu afdala min ghairihi, mtu bora ni yule ambaye haioni nafsi yake kwamba ndo ina thamani mno kuliko ni mwenzie. Mtu bora kwa Allah Ni yule ambaye hathubutu kusema mimi ni bora kuliko mtu mwingine. Fakulluna rahilun, sote hapa ni maiti watarajiwa. Akasema mwisho wa kumnukuu, la tahtaqir man dunak, aliye chini yako usimdharau, kiumri, kicheo, kiwadhifa, kipesa na kadhalika. Aliye chini yako usimdharau. Falikulli shay'in maziyya, kila kitu Mungu amekiumba kina faida. Nimeona nitangulize haya maneno kwa sababu hii ni kata yangu na hakuna wa kuniambia dakika 5 10 zinatosha, kwa sababu kuna tabia siku hizi imeenea, msemaji anaambiwa dakika 10, dufu wanaambiwa tu inshallah tupige tu tuendelee tu.
Asaliwe mtume huyo.
Tunapokutana sehemu kama hizi ndizo sehemu za kuambiana mambo yetu, sehemu za kukanyana, sehemu za kuongozana, sehemu zetu za kulinganiana. Hata ukisikia masahaba wa Mtume Muhammad walifanikiwa mpaka wakaambiwa kwamba anta fil janna, huwa fil janna, huwa fil janna, hawakufanikiwa sokoni, walifanikiwa katika vikazi kama hivi. Hata siku moja Bwana Mtume Muhammad alikaa na sahaba wake watukufu, Mtume akamtoka maneno mazuri kabisa. Mtume akasema, sayadkhulu min hadhihi al-umma 70,000 aljannata bila hisabin wala iqab. Mtume alisema kuna watu wataingia peponi katika ummati Muhammad makundi kwa makundi pasi na kuhesabiwa. Mtu anatoka kabrini anaambiwa haya ila aljanna, anatoka kabrini anaambiwa twende peponi. Jirani ya Bwana Mtume Muhammad, kama alivyokaa ndugu yangu mapacha hapa, alikuwa bwana mmoja anaitwa Ukasha ibn al-Muhsin. Anamwambia, ya Rasulullah, ikiwa hali ndo hiyo kwamba kuna watu watakwenda peponi pasi na hesabu, ud'u Allah an yajalani minhum, niombee kwa Mungu na mimi niwe mmoja katika wao. Mtume akamwambia, wa anta minhum, chukua hiyo na wewe mmoja katika wao. Allahumma. Na kuna mwingine alikaa kule mbali kabisa mtaa wa pili, akasema, ya Rasulullah, niko busy kidogo na chipsi zangu, lakini niombee Mungu na mimi niwe mmoja katika wao. Akaambia, sabaka kabiha Ukasha, kuwa eneo husika ndo upate pepo. Kwa hiyo tukihitaji mafanikio, hizi ndiyo sehemu zetu.
Yaani leo umepasuka, asaliwe mtume huyo.
Sallallahu alaihi wasallam, hizi ndiyo sehemu zetu. Waislamu, na jambo dogo tu nataka niwaambie leo kama shekhe wa kata, ili MC aendelee na majukumu yake. Wasemaji wapo, watakuja, wameandaliwa, lakini nisipolisema hili naweza nikaumwa. Nisipolisema hapa naweza nikaumwa. Sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ujumbe wangu wa leo kwenu, annasu yatafawatun, annasu yatafawatun, watu katika maisha hawafanani. Kama ilivyo hatufanani jinsia zetu, kama ilivyo hatufanani umri, rangi, vimo, makabila, basi kadhalika hata uchamungu watu hawafanani, kipato watu hawafanani, hata ustaarabu watu pia hatufanani. Na utaratibu huu wa kutofanana katika mazingira haukuanza kwangu mimi na wewe tu, ulianza hata mitume ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Qur'ani ya Mungu inasema tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'din, mitume ya Mungu ameileta ulimwenguni, lakini kuna wengine amewafadhilisha zaidi kuliko ni wengine. Faminhum man kallama Allah, kuna katika hao mitume ya Mungu 313 unayejua wewe walipata bahati ya kuzungumza na Mungu moja kwa moja. Hivi huyu aliyepata bahati ya kuzungumza na Allah physically atakuwa sawa na yule ambaye akiletewa wahai kwa wasita wa malaika? Hawezi kuwa sawa. Sasa ikiwa hali ndio hii, kadhalika ukisoma maisha aliyoishi Mtume Muhammad mwaka wa 8 Hijiria, Bwana Mtume Muhammad alipigana Ghazwatu Mu'ta. Vita vile jeshi wakati linasafiri, masahaba wakubwa walikuwepo pale, akina Abu Bakar, akina Omar na kadhalika. Lakini Bwana Mtume Muhammad kuonesha watu hawafanani, aliwaambia alaikum bi Zaid ibn Haritha fa in qutila fa Ja'far ibn Abi Talib wa in qutila fa Abdullah ibn Rawaha. Sallu ala nabi. Mtume aliwaambia jeshi linasafiri hili, kiongozi wa jeshi awe Zaid ibn Haritha. Alishapewa uongozi na heshima yake ikaonekana pale. Zaid, historia yake kwanza, alikuwa ni mtumwa, alitekwa katika miji ya kwao, akaja akauzwa katika soko la Maka pale Ukadha, akanunuliwa na bwana mmoja anaitwa Hakim ibn Hizam, akaja akatolewa zawadi, akapewa Khadija binti Khuwailidi, na Khadija akampa Muhammad ibn Abdullah. Ni kijana ambaye ni house boy, alikuwa hana mbele hana nyuma kwa wakati huo, lakini alivyoishi katika nyumba ya Muhammad ibn Abdullah, leo anakuja kupewa ukapteni wa jeshi. Mtume akuangalia rangi yake, akuangalia umri wake, akuangalia kadha kadha, aliangalia ustaarabu na takwa inayopatikana kwa Zaid ibn Haritha. Kuna tabia imeenea sasa hivi ya watu kutopeana mamlaka yao. Mashekhe hatuheshimiani sasa hivi. Wanasema ukiona kilemba kimeroa tope usiulize msuli unakuwaje. Sasa ikiwa sisi wenyewe mashekhe tunakaa vijiweni kupondana, kusemana, kufanya hivi na yule kadha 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 kadha, haya hao tunawaongoza maamuma wanakuwaje? Hizi maulidi, yani tukaja hapa kwa Sheikh Ramadhani tukala ubwabwa tukaondoka, wala haina maana, kwa sababu kama ubwabwa kila siku mtu anakula kwake. Tunataka lile lengo la maulid nini? Ad-Doktor Mustafa Al-Bugha ana msemo wake anasema, laisa almuradu bil ibadati fil islami suwaraha wa ashkalaha innama almuradu ghayatuha wa ma'naha. Lengo la kuswali sio ile kuonekana watu mmejaa msikitini, mmefunga Ramadhani, mmeswali Idi, sigida kubwa kama chapati, wala sio lengo. Lengo la ibada, ukitoka msikitini unakuwa nani? Yaani baada ya swala kumalizika adhuhuri, magharibi, swala yako imekukataza machafu, ndo lengo la ibada. Kwa hiyo maulidi hizi ziwe sehemu ya ibada kwetu, zitubadilishe kwamba ukitoka katika maulidi hii, basi mwakani kama roho ikiwa hai, basi ikuongeze kitu katika moyo wako. So ukitoka hapa maulidi kisha tu, mimi hata sikula bwana, shughuli imeharibika bwana, MC anaongea sana, mimi chakula sikupata, maji huko ya kufika, kwani kwenu huli? Watu tumekaa kutiana tiana dosari.
Hakuna mtu akasema alhamdulillah, nimekwenda nimemswalia Mtume nimepata thawabu. Mtu anatia chakula kikuiva, akufanyaje? Mwambie mkeo akupikie cha kuivya. Nimesema hili kwa sababu lilikuwa linaniuma sana. Yaani ukitathmini shughuli nyingi watu wakienda maulidini, kazi kutia dosari yaliyofanyika pale. Tuishi kama walivyoishi masahaba wa Mtume Muhammad. Masahaba walikuwa na mapenzi, walikuwa wakiheshimiana, walikuwa wakikirimiana. Katika vita vya Usama ibn Zaid, qitalul murtaddin, vile baada ya kufa Mtume Muhammad, kapteni wa jeshi alikuwa na miaka 18 tu, anawaongoza watu wa miaka 70 80. Atakayepewa mamlaka katika maisha yetu tumchukulie kama kiongozi wetu. Akiwa shekhe wa kata, heshima yake iwepo. Shekhe wa wilaya, heshima yake apewe. Akiwa shekhe wa mkoa, heshima yake apewe, kwa sababu ndo ulul amri minna, ndo viongozi wetu. Karibuni sana Kinondoni, karibuni sana katika maulidi hii ya Masjidi Tauba. Nimepewa nafasi hii na Shekhe Mtoro mwenyewe maadhuru kidogo leo hatakuwepo hapa, lakini inshallah tupo naye kiroho, japokuwa kimwili hatupo, lakini hii ni fursa, kuweni huru, hapa ni kwenu. La mwisho, natoa tangazo kwa viongozi wangu wote wa kata ya Kinondoni BAKWATA. Jumatano kesho kutwa baada ya asri tuna kikao hapa msikitini. Tuna jambo muhimu tunataka tulizungumze. Kesho kutwa Jumatano baada ya alasiri tuonane Masjidi Tauba. Na Sheikh Shabani, ni vijana wako wote ningewaomba ufanye nao fikra, utualikie uweze kuja tushare nao katika majambo. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.